Nyota ya punda, nafanya kazi kama jini, mdomo funga, watoto muko chini ya mzazi. E bwana, nikiwa kaka Jambazi, nikiwa Vikwatani, leo tuko katika mtaa, mambo na hustling, mambo na kutafuta wasakatonge. Fuatana na mimi. E bwana, kwa majina naitwa kaka Jambazi na niko na fundi hapa, niko na sakatonge, niko na lalahoi hapa. E bwana fundi, vipi?
Mambo poa ndugu yangu.
Kwa majina kamili unaitwa nani?
Mimi kwa majina kamili naitwa Salim Kasim.
Salim Kasim. Na hii biashara pengine naweza kuuliza ulianza lini?
Hii biashara kwa saa hii kufikia saa hii nina kama miaka 4 nayo.
Ina miaka 4 na ni yako ama umeajiriwa?
Kifupi mimi ni self employed.
Kuna usalama wa kutosha kweli
Usalama babu hapa mtaani kikwangu mimi ama kimtaa mzima?
kwako wewe, yani katika hii biashara yako kuna usalama vizuri unapatikana ama
Usalama? Usalama upo kidogo kidogo tu.
na pengine kuna changamoto fulani ambayo wazipata hapo?
Changamoto ni nyingi sana kulingana na hii kazi ya ufundi. Unajua changamoto ni nyingi kwa hii kazi. Sometimes unaweza kaa hata siku nzima bila kufanya kazi. Labda uje upate kazi alafu madosi pia alete tabu hivyo, mtu unaweza mfanyia kazi akose kukulipa aseme gari bado. Sasa unajua changamoto ni kama hizo.
Kwa hivyo kwa fikra yako nyingine pia,
Na isitoshe mtaa wenyewe huu hauna kazi sasa kwa saa hii, kazi imepungua. Sasa changamoto ni nyingi tu za hii kazi.
yani kwa hivyo kwa fikra yako wewe unaomba ni bodaboda ziharibike ndo upate kula.
Mimi sasa bodaboda zikiharibika ndo mimi huwa napata kula. Siwaombei sana ziharibike, lakini huwa zikiharibika kidogo napata kula.
Imekuwa ngumu tena sana tena sana.
Ngumu, abiria wakipanda walipi ama
Abiria wenyewe mazee sasa ameharibu watu matatu bana. Akija hapo atakumpeleka shilingi 30, enda mbali atoka hapo mtu hapo mtopanga mpeleka huko Kiembeni kwa 30. Sasa biashara bana imekuwa ngumu tena sana. Alafu isitoshe hapo hapo tena wakazi na mapolisi bana ushika kina kamara wewe sina driver license huna, si kitu gani hauna. Sasa matatizo kwenda mbele mtu wangu yani.
kwa hivyo unavyosema pia kiusalama kwako pia hamna.
Usalama bana hakuna, hatulindi watu wote. Wewe polisi ukimwona na kushika atakupeleka ndao sababu wasema huna reflector, huna helmet, mara huna driver license. Sasa vitu vingi watu hangaisha navyo bana.
Na hii biashara ulirithishwa ama yako wewe mwenyewe, yani kiujuzi wako yani?
Hii bana ujuzi ni wangu. Japokuwa bike si yangu lakini ujuzi wangu nilisomea mwenyewe. Hii gari si yangu, nikwambia ati ni yangu. Ni ya mwenyewe na ikifika jioni mwenyewe anataka pesa, nimpe pesa zake.
Kwa hiyo ikiwa na maana wewe sio boss, wewe
Si boss wa bike bana, bike ni la mwenyewe, ili si langu ili. Ili gari si langu, ni la mwenyewe.
Bana, kama unavyojua tuko katika maeneo ya Vikwatani, huku Bwana Kasim akisema kuwa usalama kwake unakuwa shida na mambo kemkem. Kwa hivyo tukikaa tukiangalia vizuri jambo kama hili litakuwa wasakatonge na lalahoi wanakuwa mahali pazuri sana. Nikiripotia ALWATAN Online TV, ni mimi wako Kaka Jambazi.